Baada ya kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kutofautiana vikali na hatua ya Rais William Ruto ya kuwasimamisha kazi makamishna wanne wa IEBC na kuunda jopo kazi la kuwachunguza madai yanayowaandama, sasa viongozi wengine wa muungano huu wamejitokeza na kukubaliana na yeye.
Mimi siwezi kusimama kukaa kimya namna hii, wezi wakijaribu kufanya maovu kwa Wakenya. Hii ndio sababu mimi naambia Wakenya, wakati umefika. Kama sio sasa, ni sasa hivi.
Wakiongozwa na kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, ambaye alisema hatua hiyo inaonekana kulenga uchaguzi wa mwaka 2027, akisema kuwa kamwe hawatasimama kando na kumruhusu Rais William Ruto kuingilia utendakazi wa tume huru ya uchaguzi nchini.
I saw that one of the commissioners could not take it, he resigned. What is this? Are we therefore preparing, you want to run in 2027, but what kind of an election will it be if the Electoral Commission will be a one-man show? We must, as Kenyans, ask ourselves these questions. Therefore, I know that at the end of the day, we will discuss as Kenyans. I don't think we are going to let up on this one. We're not going to give up.
Martha Karua na viongozi wengine wakisema tatizo kubwa la taifa ni uongozi mbaya ambao wanasema umeathiri maendeleo katika nchi za Afrika.
Whenever I come to a book launch, I'm itching, when will mine be launched? It's underway, but I'm afraid of publishers. Maybe I'll get to talk to this one and know whether he's different. I'm afraid of publishers and what they mean.
The problem of Africa is bad leadership. It's not that we are less knowledgeable than in America or Europe, but we have such terrible leaders and we accept it. We have accepted it. We have even the people with knowledge accept it. And I always wonder, I go to universities, like when I was a minister, and I would ask, I would talk to university people and ask them, "You guys, what brings you to the university? What is the common denominator is your brain. But yet after university, when you go voting out there, you vote like a tribalist who has never been to primary or secondary school."
Tayari jopo kazi la kuwachunguza makamishna hao ikiwa imekula kiapo itawachunguza Juliana Cherera, Francis Wanderi na Irene Masit, Kamishna Justus Nyang'aya akisalimu amri na kujiuzulu. Dennis Mwendwa, Undugu TV.